Vivutio vikubwa vya kitalii Afrika Mashariki. Hujambo na karibu kwenye taarifa za KTN leo. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji mwenzangu kupitia lugha ya ishara ni Philip Omondi. Mtazamaji, tunaanza na taarifa ya kutia moyo ambapo madaktari katika hospitali ya rufaa ya Kericho kwa mara ya kwanza wamefanikiwa kufanya upasuaji kwa wagonjwa wawili ambayo wana maradhi ama wagonjwa wawili ambao walikuwa na maradhi yanayohusishwa na moyo na mapafu kwenye upasuaji wa kipekee na ambao ulichukua takriban saa 9 hivi. Madaktari hao walifanikiwa kufanya marekebisho sehemu za mapafu ambazo zilizokuwa zimefeli na kuwapa wagonjwa afueni na kuishi bila matatizo hayo tena. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Madaktari katika hospitali ya rufaa ya Kericho wameingia kwenye madaftari ya historia baada ya kufanikiwa kufanya upasuaji wa viungo vya moyo na mapafu kwa wagonjwa wawili. Upasuaji huo ambao ni wa kwanza kuwahi kufanyika katika hospitali hiyo ulifanywa kwa Sylvester Kipkirui aliyekuwa akiugua kifua kikuu na Nicholas Kiprono ambaye ni mgonjwa wa pneumonia.
So the patient that we did, that came to us last week had been on follow-up for a very long time for chest infection. And then when he came here, we were able to do, he was complaining of pain and have been having difficulty in breathing.
Wakiongozwa na Daktari Gilbert Langat ambaye ni mtaalamu wa upasuaji wa maradhi ya moyo, walikamilisha shughuli hiyo iliyochukua takriban saa 9 kwa wagonjwa wote wawili. Upasuaji huo ulikuwa wa kurekebisha sehemu ya mapafu ya wagonjwa hao wawili ambayo ilikuwa imefeli.
So we were able to find that the lung was collapsed and it had fibrosis around it. So we were able to release those fibrosis that were holding on to the lung so that it could not be able to expand.
Waziri wa Afya kaunti ya Kericho Brenda Bii amepongeza madaktari na wahudumu waliohusika kwenye upasuaji huo na kusema kuwa serikali ya kaunti ya Kericho imejizatiti kuhakikisha kwamba idara ya afya inapata vifaa vyote vya kufanikisha utoaji huduma bora. Ameongeza kusema kuwa jumla ya shilingi milioni 16 zimetengewa idara ya kushughulikia matatizo ya maradhi ya moyo.
Fortunately and successfully, we were able to ensure that the lung expanded. It was a procedure that took us around 4 hours. The patient later came to our well-equipped HDU, and the next day the patient was discharged to the ward. And we are happy today to announce to you that the patient will be going home today.
We have set aside this financial year 16 million for the cardiothoracic department so that they are able to continue performing the surgeries so that we don't have a gap in the delivery of this service because we have already started it. We are also continuing to equip other departments because we have a neurosurgeon who is also going to be coming here to Kericho County, and we want to be ready when the surgeon arrives.
Clement Masombo, KTN News.
Seneta wa Busia Okiya Omtatah.